Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea somo la kuweza kutatua tatizo la kupotea hela ndani ya nyumba au sehemu ya biashara bila kujua ni nani aliyechukua. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunapopaswa kufanya ni kwenda kuchimba mzizi wa mbaazi. Utachimba mizizi ya mbaazi kiasi utatwanga upate unga wake, alafu na mingine utaloweka kwenye maji. Baada ya kuloweka kwenye maji na mingine pia umeitwanga, itatulia hapo kwenye maji. Baada ya muda utachukua hayo maji ulioloweka mizizi ambayo isiyotwangwa pamoja na unga wa mizizi iliyotangwa, pamoja na mizizi iliyotwangwa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo maji utapigia deki ndani ya nyumba yako au sehemu ya biashara yako kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilo tatizo la kupotea hela pasipo kujua zimeenda wapi, labda zilikuwa zinasababishwa na chumaulete. Chumaulete ndiye aliyekuwa anachukua kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo chumaulete atakuwa tena hana uwezo wa kuingia kwenye biashara yako au nyumbani kwako na kuchukua pesa. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.